0. Labda unalipi wa kuambia wana Yanga?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo mchezo umeenda, na pia tuwashukuru wapenzi, mashabiki na wanachama Young Africans kwa namna ambavyo wamekuja kuisapoti timu yao licha ya changamoto upatikanaji wa tiketi, lakini watu wamebariki, wameendelea kubakia kwa ajili ya mchezo. Lakini jambo kubwa ambalo limetufurahisha wanachama wa Young Africans na mashabiki na hata sisi viongozi ni kupata alama tatu mbele ya Polisi ambao mwaka jana home and away ilikuwa ni sare, mwaka huu tumefanikiwa kuwafunga. Kwa hiyo kwa kuwataka tu wapenzi, wanachama na mashabiki wa Young Africans kanda ya Ziwa waonyeshe kabisa kwamba we Young Africans tukiamua tunafikisha salamu pale ambapo inapaswa kufika. Kwa hiyo lazima watu wajue sisi tunachotaka kwa sasa, sisi tunachotaka ni kuona brandi inasonga mbele. Brandi ya Yanga hakikisha wanachama wananunua sana jezi brandi chapa GSM. Kwa hiyo ni furaha kwetu kuona kabisa wanachama wa Yanga leo wana furaha, na hii ni ishara ya kwamba kanda ya Ziwa tunakwenda kuchukua alama 9 kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu pindi ratiba kama haitobadilika. Kwa hiyo ni kuwataka kushikamana, kuungana na kuipa support timu yao. Kikubwa tu, kwani shida nini?
Huu wa ushindi sasa, labda malengo yenu labda mnatarajia kuyatimiza au ya kuchukua ubingwa au yakoje?
Sisi tutacheza na timu itacheza kwa namna ambavyo uwezo utakao kuwepo. Matokeo yote tutayapokea, ingawaje alama tatu zinatufurahisha zaidi. Mpira ni dakika 90. Kwa hiyo kikubwa watu wajue kwamba Mwalimu Cedric Kaze anatamani kuona kikosi kikipata ubingwa, anatamani kuona kwamba timu inacheza vizuri, na sisi tunatamani kuona kabisa mwaka huu unakwenda kuwa ni furaha baada ya wadhamini wetu kuweka uwezo kwa nguvu kubwa na kusajili kwa nguvu kubwa kama alivyofanya GSM, na hatimaye tuwe mabingwa. Tunatamani hilo, lakini tuache michezo iendelee, na inshallah naamini kila kitu kitakaa sawa, na haya matokeo tumeyapokea, na atakao kuja yote tutapokea, kwa sababu mpira unachezwa wazi. Kama tumeonewa tutaona tumeonewa, tumecheza vizuri tutaona tumecheza vizuri, na chochote katika mpira kinawezekana. Matokeo ni matatu, lakini leo tumepata lile moja ambalo linafurahisha wanachama na mashabiki zaidi.
Cedric Kaze ndo mechi yake ya kwanza toka alivyojiunga na kikosi cha Yanga, na namna leo alivyopanga kikosi chake cha kwanza kabisa, wewe unaweza kuzungumziaje kiufundi zaidi?
Technically mwalimu kapanga vile ambavyo anaona yeye, na kwa namna ambavyo ipo, hata jicho la kawaida tu ukitazama ile ndo namna ambavyo timu inatakiwa kucheza. Kwa hiyo yeye ni mtaalamu zaidi, anajua nini alichokifanya. Sisi wengine itabakia ni comment kwamba toa huyu weka huyu, ni perception of football, lakini in realistic yeye ndio mwalimu na yeye anapaswa kupanga nani na nani wa kufanya kazi uwanjani. Kwa hiyo kikubwa tuiombee tu dua Young Africans, na pia wanachama na shabiki wa Young Africans, leo nakuomba kunywa kahawa, kunywa soda, piga kila haja, alafu tembea kifua mbele. Tembea kifua mbele.
Leo mpinzani wenu amepoteza mchezo, huko alipo unawapa salamu gani?
Sisi tumeshinda, kwa hiyo nashukuru sisi Young Africans kushinda, yengine haituhusu.
Mpira wa leo uliochezwa hapa na kikosi cha Yanga, maana mechi iliyopita ulisema watu watacheza pila shokshoki, leo mpira leo unaupa jina gani?
Mwalimu atakuja kudefine baada ya mechi tatu zijazo nne, ndio tutakuja kuona ile pira kapeti, pira marumaru jinsi itakavyokuwa.
Naam.
Tusubiri tuone namna ambavyo timu itaanza kucheza. Kwa hiyo tuombe Mungu tu, kikubwa ni kumwomba Mungu. Yes.